Nadhani katika ulimwengu mzima hakunaga meli iko majini eti unanimulika na kamera uone mzigo wako. Hiyo ni uongo. Mteja tunakuhakikishia mzigo wako leo tunaupeleka bandarini, unaondoka na meli usiku, basi ni kusubiri siku 24. Nadhani dunia nzima watu ndo tuko hivyo.
Je, niongezee.
Hebu ongezea kidogo mkurugenzi.
Naomba nifafanue kidogo. Hii kwa upande wa operation ni kwamba tuna application inayopatikana katika Play Store na App Store kwa watumiaji wa Android na iOS ambayo inaitwa GNM Cargo. Ukidownload kwa wale ambao wote wamepeleka mizigo yao katika warehouse yetu pale China, Guangzhou na warehouse ya juu, wanakuwa na access ya kuweza kufuatilia mizigo yao kuweza kujua ipo katika hatua gani, kama imeshapokelewa pale warehouse, kama imeshapakizwa ipo njiani, au kama imeshawasili upande wa bandari ya Tanzania. Tunawafuatilia katika namna hiyo kwa sababu sasa hivi tunaamini ulimwengu wote upo kiganjani katika ishu zima ya teknolojia.
Makofi jamani. Si eti mzigo uko melini kwenye maji, eti mulika kisimu chako kikidumbukia kwenye maji.
Imelda.
Na mimi na swali hapa.
Karibu, karibu.
Kama alivyosema balozi kwamba ukienda China labda ndio mfanya biashara, unaanza kufanya biashara, wao wanakusaidia kila kitu. Ina maana akisema kusaidia kwa wao, wanaenda kwenye masoko, wananunua vitu unavyotaka, ndo wanakusafirishia, au inakuwa jamani, wanasema yeye anaweza akakaa alafu nyie ndo mkamfanyia kila kitu.
Kwa sababu balozi tulishampeleka China, naomba alijibu yeye.
Yaani iko hivi, kuna wengine hawajiwezi. Sawa. Kwa hiyo wanakuja ofisini pale, bwana nataka niagize mzigo China. Sawa. Tunamwambia tu, tunaingia kwenye internet, angalia mizigo yako unayotaka, vitu gani viko kule. Sawa, unajua dunia iko kiganjani.
Ndio.
Basi akisema hivi na bei zake zote anapewa, yeye ni kulipa hela pale.
Na hapo hapo unaposema hivyo, kwa sababu sasa hivi kuna shida sana ya watu ambao wanaagiza vitu China. Ukiona kwenye mtandao mtu anakuletea labda nani ya hizi nguo za ndani, zikija hapa ziko tofauti. Kwenye hizo changamoto nyinyi mnazikabili.
Sisi tunategemea uaminifu.
Sisi tunategemea uaminifu, na inakujaje? Inategemea uliagiza kampuni gani na nani ulimkuta kwenye kampuni. Ujue kuna wengi sasa hivi wapo matapeli. Mtu tu labda alishafanyaga kazi kampuni fulani kaacha, bado ni fomu anazo, ndio wale wako kwenye online. Kwa sababu kama umefuata kampuni yangu GNM Cargo, huwezi mzigo wako ukapotea.
Tuna watu wa masoko.
Kuna watu wa masoko kila kitu. Na tunapokuwa kwenye masoko tunakupigia, ndio hiyo unaotaka wewe, WhatsApp call. Bwana tuko masokoni. Ongea na Mchina huyo hapa. Ndio tunarudi tena kule kule. Chagua unachotaka, tunakuchukulia, tunafunga, unaona. Kwa hiyo unaosema wewe ni wale watu wababaifu, ni matapeli, na hao wapo kwenye makampuni au ni vishoka mitandaoni online. Sijui mnanielewa jamani? Ina maana mimi unifuata kwenye kampuni yangu, lazima kitu chako kitafika kwa wasaa, kwa wakati, kiuaminifu. Tayari pale kamera zimekuona umekuja ofisini. Kwa
Kuna swali lingine kule.
Mimi nataka ufahamu jambo moja, na hisi umeeleza vizuri Bwana Doto.
sasa
Sasa mzigo ndio umekuja. Nyie labda mnawasiliana na mteja anakuja kukaa labda bandarini kusubiri mzigo, au nyie baada ya mzigo kufika mnawasiliana na mteja mnausafirisha mzigo mnaupelekea alipo.
mjomba.
Nataka kujua utaratibu mteja, mmemletea mzigo, amefika bandarini, labda yuko mkoani au yuko Dar es Salaam sehemu za pembeni.
Yaani
Nyie mnaupeleka mzigo au yeye anakuja kuufuata bandarini?
Tunawasiliana na mteja
Umeuliza swala zuri sana. Tunawasiliana naye mteja. Uko tayari kuja katika ofisi ukague, au unatuamini kama ulivyotuamini, tuupakize kwenye gari, tunakusikiza delivery yako kwenye ndege au uletwe na basi gani hivyo. Na kama unaweza kutuamini mpaka tuachia sisi tukakuchukulia mzigo, basi tuamini na hapa tunakufikishia nyumbani kwako kama kawaida. Chochote utatuambia, mawasiliano yapo, na nadhani hakuna chochote kitachotokea.
Doto, la kuongezea hapo, wewe umeenda China, umepata experience, ilikuwa ni mara yako ya kwanza. Mimi nilifikiri kwa sababu ndio unaenda tena, si ndio? Sasa before ya kwenda ungetueleza kidogo changamoto ulizokutana nazo.
Kwa kweli mimi ni mfanyabiashara na China hakunaga sijui vitisho vyovyote.
zaidi ya lugha hakuna kitu.
Watu wanaendelea na biashara zao, watu wanakuja kwenye makampuni yetu GNM Cargo, na changamoto hakuna niliyoipata. Sana nilipata upendo. Wengi walikuja kwenye kampuni yangu kuja kutuma mizigo. Hawajaamini kama kweli Doto Magari leo kawa balozi wa hii kampuni tunavyomfollow. Basi hakuna huyu anaongopa sio China siku kukoja, huyu ni muongo mnafiki.
Lugha,
Lugha kama kawaida tu, Wachina watu wanajua, mshamba, mjinga wote wanajua. Zoba huyo, huyo tapeli, Wachina wanajua. Kwa hiyo hamna lugha inayoshinda.
wewe ulikuwa unasalimia Kichina.
Naenda nao huyo mshamba.
Unakumbuka maneno gani ya Kichina?
Mchina hadi anajua chenchi yake, usimdhulumu.
Ni hao, ni hao, ni hao.
Unakumbuka maneno gani ya Kichina Doto?
Mengi hiyo hiyo hiyo. Oh. Una akili wewe, elimu dunia.
Kila biashara zinakuwa zina faida zake na changamoto zake.
Vipi GNM Cargo inashirikiana na mteja wake endapo labda ikitokea changamoto ya mzigo, let's say kuchelewa au kuna madhara yatokea baharini, container labda kuanguka, vipi mnashirikiana naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba mteja ana feel proud kufanya kazi?
Ngoja nilijibu. Nashukuru, naomba nisaidie hiyo ipo katika upande wa operation. Kwa upande wetu sisi tunashirikiana na mteja kwa sababu kama ameweza kutuamini kutupatia mzigo wake tukamsafirishia, kuna vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wetu na kuna vitu ambavyo tunajua ni madhara ambayo yanakuwa nje ya uwezo wetu. Kwa mfano likitokea tsunami, hatutaweza kumlipa mteja kwa sababu hata sisi tutakuwa tumepata madhara pia. Lakini kuna zile scenario ambazo tunaweza tukakaa chini na mteja, kwa mfano mzigo kuchelewa, tunaangalia nini hasa sababu ya kuchelewesha mzigo. Labda pengine meli haikuja moja kwa moja Tanzania, ilipitia nchi nyingine ndio ikaja Tanzania. Kwa hiyo tunampa taarifa mteja kwamba mzigo wako utachelewa kutokana na sababu 1, 2, 3.
Karibu jamani, jamani, ndio mhasibu huyo.
Samahani, naomba tumkaribishe.
Huyo ndio mwana mahela huyo. Meneja. Huyu ndio kila kitu alifanya panda ndege huyo. Wewe ndio unashika hela zote za kampuni. Waandishi wa habari sasa mmepona. Changamkeni sasa. Kaja sio. Meneja hapo unakaa? Ah, bouncer anakaa hapo.
Kwa hiyo ndo kama hivyo ambavyo nimeweza kuelezea. Karibu.
Sawa Doto, kuna swali hapa pia. Ni kweli kwamba kuna watu walikuwa wanataka
Hakuna vitu kama hivyo.
mwanzoni, wakati unasafiri unaelekea China, wakati umerejea, ulizungumza na ndio ilikuwa mara ya kwanza pia kwako kwenda China. Ulikuwa unasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakukitakita sana, yani wamekubania sehemu, alafu mwisho wa siku umeibukia GNM.
Hamna bwana, kwenye maisha unajua changamoto hizo zipo. Hivyo vitu vipo. Hata wewe hapo ulipofikia kuna mtu alikuwa anapataka ashike mic tu. Wakati upati chochote. Kwa hivyo vitu vipo.
Okay.
Si wanaangalia uchangamfu wa mtu. Unajua kwenye makampuni wanaangalia uchangamfu wa mtu na uwaledi wa mtu. Sawa bwana. Sawa, wewe unaweza ukanibania mimi, una uwaledi, una watu wanakufuatilia. Hivyo.
Wakubwa, swali moja la mwisho nadhani tumalize, lakini pia lihusiane na kampuni tafadhali.
Mimi nitamani kufahamu tu njia rahisi ya mtu kufanya kazi na nyie ikoje, especially wale ambao wanatazama kupitia hizi cameras na ambao watatazama baada ya kuposti, wafanyeje ili kuweza kufanya kazi na GN? Lakini pia kwenye issue za gharama pia kuna mtu atahitaji kuimport tu kamera kama hawa waandishi sisi, kuna mtu atahitaji kuimport tu labda anything else, lakini kwenye huo mfumo.
Unaweza kupiga simu ukawasiliana na sisi ofisi zetu za Tanzania, tukakupa maelekezo.
Najazia hapo hapo, labda mna matawi nje ya Tanzania na nje ya Dar au kwa Dar ofisi zenu iko wapi? Labda kwa mtu kwa mara ya kwanza anayesikia GNM Cargo ataipataje?
Unaipata ofisi zetu ziko Kariakoo.
Msimbazi.
Tanzania nini mkurugenzi?
Msimbazi.
Mtaa Msimbazi Kariakoo. Unajua shule kwa nakaa nyuma madawati. Haya kingine.
Mbali na Dar es Salaam kuna mikoa mingine mna matawi?
Matawi mikoa mingi tunayo tu. Fika ofisini kwetu tutakupa mawasiliano.
Waambie watazamaji sasa, waambieni watazamaji.
Mtazamaji ataye mtazamaji. Jamani, nyie mnaotazama kampuni yetu kubwa GNM Cargo, tuna matawi mikoa yote. Fika ofisi zetu za Msimbazi tutakupa utaratibu. Kwa wale waliokuwa mikoani mnataka kuagiza mzigo kupitia kampuni yangu ya GNM Cargo kupitia balozi wenu Doto Magari, wala msiofu, namba za simu zipo, mnafikishwa ofisini, tutapata utaratibu, wala muhangaiki.
Kwa kuongezea, mnaweza mkatufollow katika mitandao yetu ya kijamii @GNM Cargo Limited. Pale tumeweka mawasiliano yetu, unaweza uka hit contact button ukatupata kwa njia ya simu, lakini pia unaweza ukatufollow ukatufuatilia pia katika website yetu ukaweza kujifunza mengi zaidi kuhusu GNM Cargo. Pale utapata pia mawasiliano ambayo yatakuwezesha na kukurahisishia namna ya kuweza kutupata sisi. Lakini kama alivyoelezea Doto, ofisi zetu zipo Kariakoo, mtaa Msimbazi, na tuna warehouse upande wa Keko Magurumbasi. Tuko opposite na tupo karibu na kituo cha polisi cha Keko Magurumbasi.
Njia ya kwenda jela. Ah, waambie tu kwenda jela. Maana ndio kona jela ile. Ndio ofisi zetu zipo, sawa. Ukitaka kutupata zaidi tu follow account yetu GNM Cargo. Na ndio tuliobakia dunia nzima waaminifu wa kuleta cargo ndani ya nje ya nchi. Kisimu cha nani hicho mkurugenzi? Wewe Kanumba, zima simu bwana. Sio, mnaelewa jamani? Kwa hiyo mje kwa wingi wateja wetu, tuna kila kitu kwenye GNM Cargo yetu, tuna upendo wote. Usiogope kuja kuchukua maelekezo. Mteja anaotaka kukutana na sisi, kuungana na sisi, njoo, namba za simu hizo tu follow. Ogopa matapeli tu. Fika paka ofisini zetu.
Zaidi ya yote tunapenda kufanya kazi katika namna ya uaminifu ili mteja akawe balozi Wa huko atakakokuwa. Kwa maana tutakavyofanya kazi bora na mteja mmoja ndivyo atakavyoenda kuwaambia watu wengine kwamba amefanya kazi na kampuni ambayo inatoa huduma bora, na tunaamini kutoa huduma bora ndio inaturejeshea mrejesho mzuri kuweza kupata wateja wengi zaidi. Lakini zaidi ya yote tunawashukuru sana kwa uwepo wenu, tunasema asante na tuendelee kushirikiana.
Sasa Magari, vile kupitia GNM Cargo wanapenda sana kusikiliza nyimbo za wasanii gani Tanzania?
Wote wote.
Hapa tuko kwenye wasanii, hapa tuko kwenye kampuni ya GNM Cargo. Wewe sema niulize, ukikaa mgahawa kule China unahitaji GNM Cargo? Tena nikifika ndo yani nahamasisha nyie mlokuja kunywa chai mchukue mizigo kupitia GNM Cargo. Kutokana mimi na watu wengi wananipenda, unajikuta watu wote wale wanaomba namba za simu wanakuja kuchukua kuleta cargo zao wakishatoka masokoni. Hivyo kule tujafuata wasanii bwana. Vipi babu?
Itokee wa China kuuliza kuhusiana na burudani za Tanzania.
Waniulize vipi, wataniuliza tu umekujaje? Nimekuja na kampuni ya GNM Cargo, nimekuja kuwapokea wateja wangu wasafirishe mizigo. Mchina aulize mziki wapi na wapi? Wewe umerogwa ni? Mchina auliza wewe nani kakuleta? Ni GNM Cargo basi. Kule Tanzania wote wako kwenye cargo. Haya mambo ya muziki unaleta wewe, nenda naye kaimbe kule Bagamoyo.
Ila hata nawe ukienda kule unasikilizaga nyimbo za Kichina.
Za nani? Mimi nasikiza kule GNM Cargo tu. Mahudhurio yake. Wewe umerogwa ni? Mimi ni pale GNM Cargo niambia mambo hayo. Mimi nasikiza GNM Cargo tu.
Bwana wakubwa tunashukuru. Labda kama meneja una cha kujazia kidogo.
Kwangu mimi cha kujazia nadhani mengi yameshazungumzwa na brand ambassador wetu hapa pamoja na marketing manager. Zaidi tu sana mimi ningependa kuwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kutuunga mkono. Naona mmekuja kwa wingi, tunashukuruni sana. Tunaomba tuendelee kupeana support. Asanteni sana.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.